Baba Mungu mtakatifu, jina lako lipewe sifa. Mwenyezi Bwana, utukuzwe kwamba wewe ni mwema daima, unayetuwazia mema na mawazo yako ni ya kipekee. Yote uyatendayo kwetu Bwana, kuna kitu ambacho unatamani kusikia kutoka kwetu, na ni neno asante. Na ndio maana Bwana umetupa mzigo katika mwisho wa mwaka huu ya kwamba tuongee habari za shukurani. Bwana, tunapokaa na kusikia habari hizi kwa mara nyingine tena, naomba Bwana ukanene na mioyo yetu, ukatuhimize kwa jambo hili ya kwamba mwaka huu tunapomaliza, tukaumaliza tukiwa ni watu wamejawa na shukurani, shukurani ambayo inaandamanishwa na matendo ambayo yanakutukuza wewe. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na mtu aseme amen. Amen. Mungu kwa mwezi huu amenipatia mzigo sana kufundisha habari ya kushukuru. Huo ndio ujumbe ambao Mungu amenipatia wa kufunga mwaka, na amenihimiza ya kwamba niwahimize ninyi ya kwamba acha mwezi huu wa 12 unapomaliza, maliza na kumshukuru Mungu. Maliza na neno la shukurani, na isiwe ni shukurani tu ya maneno tu, lakini iwe ni shukurani ambayo itaandama na vitendo, shukurani ambayo itamgusa moyo wake Mwenyezi Mungu. Na nikisema hivyo ni kwamba niliwaeleza ya kwamba hii neno shukurani si jambo ambalo ni la kulifanya tu ukitaka, lakini ni jambo la lazima, ni jambo ambalo Mungu analitarajia. Na nikawaambia ya kwamba kati ya yale mambo ambayo mbinguni katika kiti cha enzi huwa yanaendelezwa katika zile sifa, katika zile nyimbo, wale wazee 24 wanapoimba, wale malaika wanapoimba, wale mashahidi wanapoinama wakikizunguka kiti cha enzi wakimtukuza Mungu, kunayo mambo muhimu ambayo huwa wanayatamka. Hawazunguki tu hivi hivi, lakini wanazunguka wakinena maneno, na maneno yanayonenwa ni saba, na saba inaashiria ukamilifu na utimilifu wote wa Mungu. Utimilifu wa Mungu unaamilishwa na nambari saba. Na maneno yale saba nikawaambia, ya kwanza ni baraka. Mbinguni inatajwa kitu inaitwa baraka. Anasema baraka, baraka imetajwa pale mbinguni. Mambo saba ambayo yanatajwa pale, kama nilivyotangulia kuwaeleza pale, ni maneno haya saba. Yale ambayo yanatajwa ni baraka, utukufu, hekima, shukurani, heshima, mamlaka ambayo ni uweza na nguvu. Na katika haya mambo ambayo nimeyataja, shukurani ni jambo la nne. Kwa hivyo shukurani ni kama ndiyo ile jambo lililo katikati, sawasawa na ratili. Wakati umeweka ratili, umeiweka hivi ili kuwe na balance pande hii na pande hii. Kile kinachosimamisha hizo vitu zote hapa katikati ni nini? Ni kile kilicho katikati. So shukurani iko katikati, pande hii baraka, utukufu, hekima, pande hii heshima, uweza na mamlaka, lakini yote yaunganishwe na kitu inaitwa nini? Shukurani. Maana yake ni kwamba katika kila jambo, kila unalolifanya wewe mtu wa Mungu, siku zote usisahau kutoa nini? Shukurani. Kuwa mtu ambaye umejawa na shukurani na kutoa shukurani inakufanya wewe uyaingie malango ya Mwenyezi Mungu katika njia ifaayo. Na ndiyo maana Daudi inafika mahali anasema, nionyesheni lango la haki nami nitaingia kwa kushukuru. Yaani Daudi alielewa maana ya kushukuru. Anasema nionyesheni lango la haki na mimi nikiliona hilo lango la haki nitaingia huko kwa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hiyo ni siri kubwa ambayo Alikuwa amejua ya kwamba kunayo baraka, kunao ushindi, kunayo nguvu huachiliwa ya kipekee wakati unaingia malangoni mwa Mungu kwa shukurani. Mara nyingi huwa tumejifundisha kuingia malangoni mwa Mungu tukiwa ni watu wa kulalamika, ni watu wa kilio, ni watu wa lalamishi za hapa na pale, lakini Mungu amenifundisha niwafundishe ya kwamba badala ya kulalamika na kulialia, sasa mwaka unapoisha mshukuru Mungu. Ulianza mwanzo wa mwaka huu, haukuanza vile ulivyo, lakini ni mangapi Mungu amekutendea mwaka huu? Pale ulipoanzia na hapa umefika, una sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ingia malangoni mwake kwa furaha. Zaburi 100 anaongea mambo hayo ya kwamba watu wamshukuru Bwana, na halafu anasema ingieni malangoni mwake kwa shukurani, ingieni katika nyua zake, katika nyimbo za kushukuru, lihimidini jina lake. Yaani anaposema ingieni malangoni mwake, nyuani mwake, kile anachoongea hayo yote ni kwamba ingia uweponi mwa Mungu daima ukiwa ni mtu umejawa na shukurani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kile kitakusongeza karibu na Mungu kwa urahisi, kuwa mtu wa shukurani. Na nikasema shukurani ni muhimu hata katika maombi. Ndiyo maana Wafilipi 4 mlango ule wa 6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na nani? Na Mungu. Lakini sikia, msijisumbue kwa neno lolote. Hivyo ni kwamba watu wengi wamekuwa wanajisumbua kwa mambo mengi kwa sababu ya kukosa kuelewa kile ambacho mbingu inataka. Mungu anasema usijisumbue kwa mambo mengi. Kile anachotaka omba, sali pamoja na nini? Na kushukuru, haja zako zijulikane na Mungu. Unapomshukuru Mungu ni kana kwamba unamchochea Mungu atende jambo. Ile shukurani yako inamchochea Mungu afanye jambo. Paulo na Sila walimshukuru Mungu gerezani, wakamshukuru kwa nyimbo zao wakati wamepigwa viboko, wanatokwa na damu kwa sababu wameombea mtu ambaye alikuwa ni mwenye pepo ya uganga na uganguzi, na akafunguliwa. Wale watu waliokuwa wamezoea kwamba wanapata kipato kupitia kwa huduma ya mwanadada huyu, walipoona pepo imeondoka, hivyo hatakuwa tena na hiyo kazi ya kuifanya na kuwaonea watu ili awapatie mafunuo yeye. Wale watu wakakasirika, wakawachukua Paulo na Sila wakawadunga gereza. Lakini Biblia inasema ya kwamba huko gerezani Paulo na Sila wakajua siri. Badala ya kulalamika na kunung'unika na kumuuliza Bwana, maana mara nyingi tunapenda kumuuliza Bwana. Ukiwa na shida ni wewe na kumuuliza Bwana, Mungu umeniweka wapi? Mbona iwe hivi? Mbona toka hapo, shukuru Mungu kwa yale yote ametenda maishani mwako. Hata katikati ya yale magumu ambayo unayoyapitia, jifundishe kumshukuru Mungu. Huo ndio ujumbe. Haumshukuru Mungu kwa sababu umetendewa, lakini unamshukuru kwa sababu ya yale ambayo wewe mwenyewe unajua tayari ametenda na yale atatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shukurani inaashiria ile imani ulionayo kwa Mungu ya kwamba unaweza ukamshukuru Mungu hata kwa kile unachokitarajia Ambacho Bwana akitende, na unaanza kumshukuru Mungu. Na ndivyo ilivyokuwa na Abrahamu. Biblia inasema Abrahamu wakati ule alipokuja kuamini ya kwamba ile ahadi aliyokuwa ameahidiwa na Mungu ya kwamba atakuwa baba wa mataifa, licha ya kwamba mwili wake ulikuwa umekufa na tumbo la Sara nalo lilikuwa limekwenda zake, Biblia inasema ya kwamba hakuangalia unyonge uliopo, lakini akaanza kumtukuza Bwana, akamtukuza Mungu kwa sababu alimhesabu yeye aliyekuwa ameahidi kwamba anaweza kutimiza kile ambacho anaweza amekiahidi. So akaanza kumshangilia Bwana. Biblia inasema kwamba akaanza kumshangilia Bwana na mapema, akaanza kumtukuza Mungu, akaanza kumshukuru Mungu. Asante Mungu kwa kunifanya baba wa mataifa. Ni kweli kwa sasa kwa nje inaonekana mimi na huyu mke wangu bado hatuna kitu, lakini vile umesema Bwana ninakushukuru. Na wakamshukuru Mungu na wakaanza kuambia watu, unganeni na sisi mshukuru, kwa sababu kuanzia sasa mimi si yule mlikuwa mnanijua. Oh, mlikuwa mnanijua naitwa nani? Oh, wewe si ni Abrahamu? Ambaye hapana, mimi ni Abrahamu. Huo ni moyo wa shukurani, sawa sawa. Na huyu si ni Sarai? Ambaye hapana, huyu ni Sara. Mimi ni baba wa mataifa na huyu ndiye mama wa mataifa. Unganeni tumtukuze Bwana kwa sababu Mungu ameuona unyonge wangu, ameona kuchekwa kwetu, na ndiyo maana tunamshangilia. Sikieni, sisi si wale mmetujua, sisi sasa ni baba na wazazi wa watu wa mataifa. Wakaanza kumtukuza Bwana hata katika hali ambayo kwa nje ilikuwa inaonekana haina kitu, lakini kwa sababu ni watu wa imani wakamtukuza Mungu. Sasa hiyo ndio imani. Shukurani hiyo inaweza kuwa ni sehemu muhimu ya wewe kuweza kuifanyia kazi imani yako. Wakati unapotoa shukurani kwa njia hiyo, unaachilia imani yako inafanya kazi kwa njia ifaayo. Ndugu zanguni, tuondokee maombi ya vilio, tuondokee yale mambo ya kunung'unika. Anza kumshukuru Mungu. Nyimbo zako ziwe za kumtukuza nani? Mungu. Mtukuze Mungu kwa yale ambayo tayari amekwisha kukutendea na kwa yale ambayo unatarajia akutendee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ni muhimu kushukuru, na neno la Mungu linasema hivi ya kwamba kama wewe kweli ni mcha Mungu, basi utatoa shukurani. Labda wewe uwe si mcha Mungu, lakini kama wewe ni mcha Mungu na unaelewa kile Mungu ametenda maishani mwako, utatoa shukurani. Zaburi 140 mstari wa 13. Zaburi 140 mstari wa 13 anasema, hakika wenye haki watalishukuru jina lako, wenye adili watakaa mahali ulipo wewe. Neno la Mungu hilo. Hakika si mambo ya kubahatisha. Si kubahatisha. Tunapoongea mambo ya shukurani ni mambo ya uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo ya shukurani ni mambo ya uhakika. Ni mambo ya uhakika. Na huyu kijana anaitwa Kelvin anapaswa kumshukuru Mungu. Nakumbuka ule wakati nilipomwombea mara ya mwisho, alikuwa amekuja kwa kesha. Amekuja kwa kesha kule Msumarini. Wakati huo, wakati ni baada ya kuhudumu, nimekuja nimeitisha vijana, nikagundua Kelvin amekuja, ni Mungu amena. Na wakati huo amekuja, maombi yake ilikuwa ni milango ya shule ifunguke. Na nilipomuombea huko, the following week alikuwa ako shuleni. Ndivyo ama sivyo, Kelvin? Hiyo ni sababu ya kumshukuru Mungu. Na aliitikia mwito.
Wakati kulikuwa kuna kesha, wengi hawakuja, lakini akakuja. Wakati hata kulikuwa kuna shida ya stima, lakini bado tukaigonga hivyo hivyo na generator, na tukaigonga mpaka mwisho, tukaigonga na simu, maana sasa generator imekata na ni lazima ibada isonge mbele. Simu zikawashwa, na wakati nikiwahudumia ilikuwa ni wakati wa simu zimewaka, na bado nikaitisha outer hall, bado hapo. Jana akakuja kaombea yeye. Sasa Mungu alimsaidia kule kukuja. Wiki iliyofuata mambo yakafunguka, amekuwa shule, amepata shule. Mbona asimshukuru Bwana? Hakika wenye haki watalishukuru jina lako. Labda wewe si mwenye haki, labda wewe ni mtu ambaye humwamini Mungu, labda wewe ni mtu ambaye hauoni kile ambacho Mungu ametenda na anakutendea. Lakini kama kuna mtu anapaswa kutoa shukurani ni wewe. Na nikisema ni wewe, unajielewa kwa nini. Pale Mungu amekutoa ni mbali. Wengine wenu mlianza mkiwa na machozi, lakini mnamaliza mkiwa na furaha. Wengine wenu mlianza mkiwa hamna kitu, lakini mnamaliza mkiwa na kitu. Wengine wenu mlianza mkiwa hakuna matumaini, lakini mnamaliza mkiwa hamna matumaini. Bwana amekutenda haya yote kwa sababu wewe ukaweze kumshukuru. Kamshukuru. Na ndio maana Mungu anasema kwenye kitabu Zaburi 50:15, anasema ya kwamba ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa nawe utanitukuza. Unaona vile Mungu anavyosema, kaniite siku ya mateso, mimi kazi yangu ni kukuokoa, na nikisha kukuokoa kile ninachotaka kwako ni nini? Utanitukuza. Maana ya kunitukuza ni kwamba nitasikia maneno ya shukurani yakitoka kwako. Bwana asifiwe. Wengine wao ni wale ambao wakiwa kwenye shida watamwita Mungu, wakishaokolewa wanasahau kumtukuza Mungu, wanasahau. Hapo ndipo ambapo mara nyingi watu hukosana na Mungu, ya kwamba mtu alikuwa anang'ang'ana hana kitu, baada ya kutendewa kurudi kuja kusema ni asante, ndio ajitoe zaidi kwa kazi ya Mungu, hutamuona tena, hamkumbuki Mungu aliyemtendea. Sasa hivi imekuwa ni sababu ya kila siku, oh, niko busy, sina time, sina nini. So inakuwa ile baraka inakuwa kama ni laana. Wakati alikuwa hana kazi, alikuwa yuamlilia Mungu. Sasa hivi amepata kazi, hana time. Sasa huyu mtu ana moyo wa shukrani kweli? Sasa wataka iondolewe hiyo kazi ndio urudi tena uje umlilie Mungu? Maana Mungu ni baba, ni kama vile mtoto wako ukiwa umebeba vitu vingi vizuri, unampatia kitu kidogo, unamwambia shika. Alafu baada ya kushika umwambie kwamba hebu nipe na mimi, uone kama atakuwa na moko. Akishika kakianza kutoroka, unamwambia basi toroka, lakini hata niko na nyingi zingine. Sasa anajiona kwamba ni mjinga. Sasa ndivyo ambavyo Wakristo wengi tuko, analilia kitu ndogo akishapewa, Mungu anasema ukaniite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Ana mengi ya kukuonyesha. Swali ni je, baada ya kuwa amekuonyesha moja, je, unaweza ukarudi ukashukuru ndio akuonyeshe lingine? Ama ni wewe tu unatoroka tu, baadaye anakutafuta kila wakati upatikani, missed call. So badala ya kushukuru baraka kwako wewe umeigeuza kuwa laana, kwa sababu umekosa moyo wa shukrani. Mungu hafurahishwi tu na machozi yako kila siku, anafurahia zaidi wakati utakuja ukiwa na furaha za shangwe. Ya Bwana, nimekuja nikushukuru kwa sababu ulinitenda mema. Wakati ule ndio anafurahishwa zaidi. Wako wapi watu ambao Watamshukuru Mungu kabisa kabisa kwa yale ambayo amewatendea. Wako wapi? Ama ni watu wa kusahau? Hakika wenye haki watalishukuru jina lako, wenye adili watakuwa mahali ulipo wewe. Hilo ndilo neno la Mungu, wenye adili watakuwa mahali ulipo wewe. Kuna watu wengine hata wanakula kona hata mchungaji, wakati wakiwa kwenye shida ndio wao na mchungaji. Oh, nikumbuke, niombee, usinisahau, hata unapolala usiku wa leo nikumbuke. Sawa, acha itendeke. Anakula kona. Bwana Yesu asifiwe. Naona hata kumpigia simu mchungaji hiyo hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kule kuongea tu peke yake na mchungaji tu, yani nakusalimia tu peke yake, hiyo ni shida, maana Bwana ametenda. Sasa simuhitaji tena mchungaji. Bwana asifiwe.
Amina.
Biblia inasema hao wachungaji washirikisheni wachungaji kwa mema. Biblia inasema ya kwamba washirikisheni kwa mema, haijasema hata muwashirikishe kwa mabaya, kwa sababu Biblia inajua mabaya mtawashirikisha tayari na mnawashirikisha, si sawa sawa? Lakini yale mema ambayo Bwana amekutenda unaweza ukakumbuka ukasema hii mema hii acha nimshirikishe hata na mchungaji. Eh? Surprise. Juzi nilikuwa ninatamkia kijana mmoja na nilimtamkia mazuri, lakini sio hapa kanisa hili. Na najua siku moja atakuja shuhudia. Kwa sababu alini surprise. Sikuwa ninatarajia. Na hapo ni surprise na pesa mingi, ni credit tu ya 100 peke yake. Just 100 credit. Yaani tu nafanya kushtukia tu imeingia hivi na nikiangalia hata jina silijui ni ya nani, so napiga tena namuuliza hata mganga yuko hapo. Huyu ni nani? Ndio najua kumbe ni kijana. Na hawa vijana tu wa muungano, hawa vijana wetu wa muungano. Sasa namuuliza labda imeingia kimakosa ama ulikuwa umekusudia, kwa sababu si kawaida uone mtu amekosea basi amejaza airtime ya mchungaji. Hiyo ni kitu ambacho si kawaida. Unaona? So it's a miracle kwangu mimi. Si kwamba siwezi kujaza. Umenisikia? Si ninajaza kila siku ninaongea. Lakini sasa hii ilinigusa kwa sababu ya mtu amekaa akakaa chini akasema ngoja nitume hii. Sasa ni mtu amekufikiria sana. Si ndio? Amekufikiria sana. Sasa nikamwambia kijana, kile ambalo ni tamanio la moyo wako, kwa sababu umekaa ukanikumbuka mimi, Mungu akukumbuke na zaidi kwa yale unayoyatamani. Siku moja nitakuja niwaambie ushuhuda wake huyo kijana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nafikiria kile kilichomfanyia hivyo ni ule moyo wa shukurani, kwa sababu amenifuatilia sana kwa mitandao, pengine wanasikiliza yale mahubiri, mtu anabarikiwa huko kwa mtandao, anasema ngoja ni nani sasa, anaona nimesikiliza kimya kimya mpaka hapa nimefika, afacha nifanye kitu. Ni wangapi ambao wanakaa tu kimya hivi ndio wanabarikiwa, wanapiga kelele na hawatasema kitu zini, lakini yeye amesema afadhali ni. Unaona? Sa huo unaitwa moyo wa shukurani. Moyo wa shukurani unamgusa Mungu. Kwa nini tutoe shukurani? Acha tutoe shukurani kwa sababu ya kwanza, kwa sababu tunatambua ya kwamba Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona tunatoa shukurani? Twatoa shukurani kwa sababu tumetambua ya kwamba Mungu wetu ni mwema na fadhili zake ni za milele. Kule kutambua. Kwa hivyo shukurani ni ishara ya kwamba unatambua ya kwamba Mungu ni mwema.
Unatambua wema wake, unatambua yale mazuri amekutendea, zile fadhili amekufanyia. Huyo shukurani unayomtoa huyo anaonyesha ya kwamba unatambua ya kwamba Mungu ni mwema, si kwa uwezo wako, ni kwa nguvu zako. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 16 mstari wa 34 anasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na hiyo usemi mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele, kwenye Biblia umerudiwa zaidi ya mara 30. Huo usemi tu mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele, umerudiwa mara, mara nyingi. Zaburi 136 imeanza na hiyo. Hiyo Zaburi 136 kutoka mwanzo mpaka mwisho anaongea habari ya kumshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Ngoja niwasomee kidogo. Gusa mtu mwambie tunasomewa Zaburi 136. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Huo ni mstari wa kwanza, Zaburi 136. Wa pili, mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa tatu, mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sinarudiwa kila wakati, eh? Yeye aliyetandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga wa Misri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake, akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za kwa mkono hodari. Tunaona hata imerudiwa. Na hata wewe nenda ukaendelee mpaka mwisho utajikuta unasema kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona pale nimefika. Halafu ukisoma mpaka ukifika mstari ule wa mwisho kabisa 20 nasema mshukuruni Mungu wa mbingu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa mbingu, kwa maana fadhili zake za milele. Mbona umshukuru Mungu? Mshukuru kwa sababu ni mwema. Gusa mtu mwambie shukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Shukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Na mwambie ni fadhili zake wewe ndio hujaangamia, ni fadhili zake. Ukisikia fadhili ni wema wake, ni wema. Biblia inasema ni wema wa Mungu kwamba hatujaangamizwa. Ni fadhili zake, ni huruma zake kwamba hatujaangamizwa, maana fadhili zake ni mpya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zanguni, tunaishi kwa sababu ya wema wa Mungu, si kwa sababu ya wema wetu. Kazi yako kubwa ni kumshukuru nani? Ni kumshukuru nani? Mungu. Kwa nini umshukuru Mungu? Mshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na wewe tafuta nyimbo zingine za kumshukuru Bwana. Hivi nimekupatia nyimbo za wiki na ukimaliza mwaka. Shukuru Mungu. Badilisha nyimbo na za kumshukuru Mungu. Hachana na nyimbo za namala manza gamulungu manza godi nini ambira Bwana maezo. Sasa mshukuru Mungu, ni sawa sawa. Sasa mshukuru nani? Mungu. Maana umejua tayari amekutenda nini? Mema. Niteteza Bwana sedima kuyera makuluka na niloma nitete utetezwe ni yani? Tetezwe ni yani? Shukuru Bwana ni sawa sawa. Ah, shukuru nani? Bwana. Maguluka na nini? Shukuru Bwana kwa yote.
Sawa sawa. Mshukuru Mungu katikati ya yote. Asante kwa yote ulotenda. Asante kwa yote umetenda. Sasa unaona nyimbo kama hizo, eh? Ni nyimbo ambazo zinamgusa Mungu ya kwamba hata licha ya haya yote ambayo nimekumbana nayo, lakini bado ninakuona umetenda. Asante kwa yote umetenda. Wako wapi wa kumshukuru Mungu? Maana wamejua fadhili zake ni za milele. Hao ndio watu ambao tunawatafuta tunapomaliza mwaka, tumalize na watu wa shukurani. Watu wa shukurani ni watu wa furaha. Ondoweni sura ngumu, ondoweni malalamishi, anzeni kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Musijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila jambo kwa kusali, kushukuru pamoja na nini? Na kushukuru. Haja zenu zifanye nini? Zijulikane. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu kwamba uko hai. Ni wangapi wamezikwa mwaka huu? Ni wangapi wenye hela zao wamezikwa? Mbona wewe unaishi? Sasa wewe umekuwa kila siku ni oh, Ruto, Ruto, uchumi uko juu, Ruto, Ruto, Ruto nani? Ruto nini? Tukuze Bwana, ni sawa sawa. Tuko pamoja? Maana kuna wengine sasa kila siku wakilalamika ni uchumi, oh, maisha kagali, magazili, magalani, noni. Shukuru Mungu ya kwamba katikati ya hayo yote bado unaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu amekutenda ama hajakutenda?
Amen.
Sasa amekutenda mema. Mungu amekusaidia. Wewe unasema una shida lakini afya yako haitangazi shida. Mbamulole ye mzao unamwona wana shida kujilola vino. Angalia mtu hapo, unaona kuna shida hapo? Si unaona mtu ako sawa? Ha? Wamuonaje? Si ako sawa? Si umshukuru kwa hiyo ya kwamba hata ukitoka nje watu wakikuangalia wanakushangaa, wanashindwa, kwani siku hizi uko vipi? Uko vipi? Juzi nilienda nikajipima OC, nimeenda ni mgonjwa, nikifika huko ninafikiria pengine nitaambiwa raundi hii umepunguza sana, una shida nini mchungaji? Nikipima hivi hata nimeongeza. Sasa mimi mwenyewe najiuliza, ninaongezaje? Naongezaje? Maana pale unaona hata unastahili kupunguza, umeongeza. So unashindwa ni nini imechangia unaongeza. Yaani ni Mungu anayetusaidia kushinda hata katikati ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ni mwema, yeye ni mwema. Mshukuru Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Tuko pamoja? Hata nyimbo mwazijua. Mwazijua. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa kuwa na, ni nyimbo. Ha? Na nyimbo za Kigiriama za shukurani hakuna jamani. Ziko ama ziko? Tafuta nyimbo za kumshukuru nani? Mungu. Na unajua mkiweza kumshukuru Mungu, mtawashukuru hata mlionao au mabwana zenu. Wengine wenu hamjui hata kutoa shukrani kwa mabwana zenu. Bwana asifiwe. Badala ya kunungunika na sura ngumu, endo upeleke nini? Shukurani kwa mumeo. Ha? Umekula na ameng'ang'ana kila wakati analeta chakula, si ndio? Hiyo ni shukurani, si shukurani? Shukurani tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kila uendako ukiulizwa wewe ni wa nani, unasema mimi ni mkaza fulani. Ni shukurani, si shukurani? Wewe unafikiria kupendwa ni kazi rahisi? Kupendwa si ni muujiza. Na kupata mtu ambaye amekubali kwamba atajwe kwa jina lako kila uendako, kiulizwa ni wa nani, hata hutaji baba yako tena.
Hutaji babako tena, wamtaja yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiria mtu jina lake umepewa kulitumia, wewe unafikiria hiyo si? Si mwambie ni asante pia kwa kunipatia jina. Ndivyo ama sivyo?
Ndivyo.
Unashukuru. Ukiulizwa na mimi naenda pangu, mimi nasema naenda pangu, mimi naenda kwako ni wapi kama siko kwa mumeo? Si kwenu, ni kwa mlumeo. Amekufanya una kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wakikuona wanakuheshimu, sema ni bibi ya fulani. Una sababu ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usiposhukuru kwa yale ambayo unayaona yametendewa, usitarajie makubwa zaidi. Kama huwezi kushukuru kwa yale madogo, usitarajie makubwa. Anzeni kushukuru jamii. Anzeni kushukuru. Ondoeni manunguniko. Badilisheni manunguniko na nini? Na shukurani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo mtakuwa mmefanya jambo la maana. Ya pili, kwa nini umshukuru Mungu? Kumshukuru Mungu ni jambo jema. Kumshukuru Mungu ni jambo zuri. Ni neno jema. Biblia inasema kwamba kwa nini kumshukuru? Kushukuru Mungu ni jambo jema. Sikia Zaburi 92 inavyosema, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, o e uliye juu. Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako. Ni neno jema. Kushukuru ni jambo jema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaposhukuru unatenda vyema. Unaposhukuru unafanya, unaponungunika unafanya vibaya. Unaposhukuru unafanya vyema.
Vyema.
Hata Mungu aliamua kuwamaliza wana wa Israeli kwa sababu walikuwa hawana shukurani. Wametolewa miujiza yote kule, wamepitishwa bahari ya Shamu, badala wamshukuru Mungu, wamelishwa vyakula vizuri kutoka mbinguni, hata mana. Hakuna kizazi kimewahi kukula mana isipokuwa hao. Wamekula hata na nyama za kutoka mbinguni, wamekunywa na maji kutoka kwa mamba. Sisi tumekunywa maji kutoka kwenye mamba kweli? Hatujawahi kuona bahari ikipasuliwa mara mbili tukipita katikati. Wametendewa hayo yote, wameongozwa na tochi ya Mungu usiku. Sisi hatujawahi kumulikwa na tochi, lakini wao walikuwa na tochi ambayo inawamulika usiku, ambayo hiyo kama ni stima wangeilipia ingekula, kama ni sola wangelipia, usiku inawaka, inatembea na wao. Mchana wana wingu linapiga kule, ni jangwani, lakini wao walikuwa wapigwi na jua, limewafunika kama mavuli pale. Hizo huduma hizo wangeambiwa walipie kila siku, kama hii Delight hii mlizo nazo mitaani hizi, unazilipia pesa ngapi? Si ni nyingi zenyewe? Na ukiishindwa ikifika inakatwa, si ndio? Bwana asifiwe. Na hawana kazi nyikani, hawakuwa na kazi wanayofanya. Ukumbuke miaka hiyo yote hawakuwa na kazi wanafanya, hawakuwa na kilimo, maana ni jangwani. Lakini Mungu aliwalisha na wakazaana wakaongezeka miaka hiyo 40. Baadaye wanakuja kunung'unika, ndio Mungu akasikia uchungu akasema, kizazi hichi kisichokuwa na imani nitakimaliza chote jangwani. Na kweli kilimalizika jangwani. Kati ya hicho kizazi waliofaulu kuenda ni wawili tu, Joshua na nani? Na Caleb. Wao wengine wakakufa kwa sababu hawakuwa na shukurani. Ndugu zangu, ni kushukuru kuna kuongezea hata na miaka. Achana na hii mambo mingi. Tafuta kile unaweza kumshukuru Bwana kwacho. Na ukitoa shukurani usitoe kana kwamba umelazimishwa, itoe ikiwa imetoka kwa moyo wako. Shukuru Mungu, mtukuze Mungu kwa maneno yako, na unapofanya hivyo ni jambo jema. Na mwisho, kwa nini umshukuru Mungu? Ni mapenzi ya Mungu umshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapenzi ya nani? Umshukuru nani? Ni mapenzi ya nani? Umshukuru nani? Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wangapi? Wa kwanza. Wathesalonike mlango wa kwanza, mlango wa kwanza Wathesalonike wa kwanza mlango ni wa 5 mstari ule wa 18. Anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo Ni mapenzi ya Mungu katika na Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Usinungunike. Biblia inasema nini? Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Shukuru kwa kila jambo. Mpenzi, nimekuja nikuambie shukuru. Shukuru, acha kunungunika, acha kulalamika ya mbona iwe hivi, osti nini. Wewe shukuru kwa kila jambo, kwa sababu unapofanya hivyo, hayo ni mapenzi ya Mungu. Shukurani yako isibaki ya mdomo peke yake, na iandamanishwe na sadaka zako. Ni sawa sawa?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Mwaka huu unapoisha, tengeneza sadaka ya kumshukuru Mungu, ile ambayo hujawahi kumtolea Bwana. Na hii ninakuambia kwa faida yako. Bwana Yesu asifiwe. Huo mwaka unapoisha, hiyo tarehe 31, na ni vizuri ya kwamba mwaka huu unaisha na Jumapili tarehe 31. Wengine wao watachukua 31 ni ya kwenda bichi baharini, wakaende huko wakafanya mambo yao usiku usiku, ndio wanaharibu badala ya kumshukuru Mungu. Wengine hapa, mimi nakuambia maliza mwaka na kumshukuru Mungu, achana kwenda kuangalia baruti, huo ni ujinga. Huo. Baadaye na inapigwa mara moja tu baruti ba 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 ba, baadaye ni wewe umeanza kukanyaga usiku nini nini. Wengine mnasombwa njiani, mnashikwa na mapolisi njiani, si ndio eh? Mwaka jana wengine walidungwa seli hapa, wengine visichana wetu ndani huko wakakaa huko, wameenda kuangalia baruti hivi, wameshikwa wapi? Ndani. Wengine wametoka kwa baruti usiku usiku, ndio sababu wamepata ya kwamba huo mwaka wanaofunga na madhambi. Kikuja tarehe 1 vimacho vyeupe pe, vyeupe pe, eh? Wameenda kuangalia baruti na wakafanya mambo yao. Sasa hata si vijana peke yake, hata walioolewa nao wanaenda kuangalia nini? Baruti, jipikipiki, baruti. Baada ya baruti ikipigwa kwa mpango wa kando, baadaye ikitokelezea niyo saa 9 ya mambo ya vyapati vinapigwa. Barutini ndo vyapatini.
Yanga yanga.
Sasa mtu amemaliza mwaka akiwa juu juu, mbona usitulie mahali unamuomba Mungu wakati huo? Hiyo tarehe ikupate ukiwa uko uweponi mwa Bwana, unamshukuru Mungu, unamtukuza Mungu kwa yale amekutendea. Mbali na hizo baruti, baruti zitakuwa zitakwenda. Nini kile unachotafuta usiku huo? Sema upuzi. Sema na nguvu, sema upuzi.
Upuzi.
Ndio huo.
Upuzi, upuzi.
Ni sawa sawa.
Nambirwa
Na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Hiyo ni Zaburi 107 mstari wa 22. Anaongelesha watu, anasema na wamtolee. Hata nena mambo ya baruti, na wamtolee. Wamtolee nini? Dhabihu. Unaona dhabihu hapo ni sadaka. Dhabihu za kushukuru. Za kushukuru. Na wamtolee dhabihu za kushukuru hao wanadamu, wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Toa sadaka ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiliza hao watu wachache walioongea habari hiyo ya kwamba nitatoa, watu waliosema wenyewe mimi nitatoa. Ngoja nikusomee watu wachache ambao walisema maneno hayo na niwe nitakuwa nimemaliza. Zaburi 50:14. Sikia Daudi anasema 14, anasema haya. Anaongea na wewe sasa.
Anasema mutolee Mungu dhabihu za kushukuru, mutimizie aliye juu nadhiri zako. Sasa anaongea na wewe, mutolee, mutolee, usini mambo mengine, mutolee. Ni Biblia inasema mutolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtolee, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, halafu mutimizie aliye juu nadhiri zako. Ya Mungu, utakaponibeba mpaka nione hiyo tarehe 31, sijui nitakufanya nini. Wewe tayari una shida, sijui nitakufanya, wataka umfanye nini Mungu? Tafuta utafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kumpatia pressure Mungu ambayo hata haisikii. Bwana Yesu asifiwe, sijui nitakufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu si mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru, sema ni nini kile utafanya, tafuta kitu cha kufanya. Mungu si maneno peke yake yanamvutia. Mungu amesikia maneno mangapi kwa dakika moja? Ni maneno mangapi ambayo yanamfikia Mungu ulimwengu mzima? Maana karibu kila saa, kila dakika kuna mtu anaomba, si ndio? Ni mengi anayoyasikia, si ni mengi sana? Ni mengi. Sasa anatafuta kati ya hao watu wanaoniahidi, ni nani anayekuja kwa kutenda? Ni nani anayekuja kwa kutenda? Nani anayekuja kwa kutenda? Sikia hii, nitakutolea dhabihu. Ni mtu huyo sasa sema, nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Hiyo ni Zaburi 116 mstari wa 17. Huyu amejua siri, anasema nitakutolea. Sasa ameamua ama hajaamua? Sasa tunataka watu kama huo. Anasema nitakutolea, nimeamua nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina lako kwa shukurani. Yule aliyenishangaza ni Yona. Yona siwezi kumaliza bila kumtaja. Yona amemezwa siku ni ya tatu na amejua hapa imefika kwenye tumbo la samaki, mimi naenda. Yona anagundua hapa kile ninaweza nikafanya ni kuanza kumshukuru Mungu. Hapa kitabu cha Yona 2. Yona, hiyo ndio kitu iliyonishangaza na Yona. Na baada ya hapo utaona kitu kilitendeka jamani. Yona 2 mstari ule wa 9 anasema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Na wakati huo amemezwa siku ni ya tatu, amemezwa, yuko baharini, lakini amegundua kile nitafanya hapa ni kuanza kumtukuza Mungu badala ya kulalamika, nianze kusema nitakutolea. Unasema na ameomba mambo mengi, ameomba mwisho, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu kutoka kwa Bwana. Na alipomaliza hilo ombi, aliposema nitakutolea sadaka shukrani, sikia mstari wa 10, Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Unganisha hiyo. Yaani kana kwamba Mungu alikuwa anamngojea tu aje aseme, ya mimi nitakutolea sadaka ya shukurani. Bwana ukinitoa hapa nitakutolea sadaka ya shukurani. Na nitakuimbia wewe kabisa. Yaani alipofika hapo ya nitakutolea sadaka ya shukurani. Nikitoka hapa ya pili, Bwana akaongea na samaki, samaki akamtapika. Bwana asifiwe. Mungu anaweza akanena kwa niaba yako, anaweza akanena katika hali zako kwa sababu umeamua kumtolea shukrani. Inaweza kuwa umemwambia mambo yako mengi sana, shida zako, huone ni kana kwamba kinatendeka. Kile anachotaka ni aone sadaka yako ya shukurani, aone moyo wako wa shukurani, ili aongee na hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hali yako inaweza kuwa umeiongelesha na haisikii, umeiongea haisikii. Yona amefika mwisho, samaki amemkula na amemweka tumboni siku ni ya tatu. Yona anakumbuka kuomba, na mwisho wake katika ombi lake anasema nitakutolea sadaka ya shukurani, nitakutolea. Na alipomaliza hiyo na nitakutolea sadaka ya shukurani, Biblia inasema Bwana akanena na samaki, samaki akamtapika. Sasa ni nini kile unachohitaji? Mshukuru Bwana, Bwana anene na hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yatendeke, uwe salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani? Oe, oe, namna. Ah. Nitakushukuru namna gani, Baba? Twende. Nitakushukuru namna gani? Haya. Nitakushukuru namna gani? Oe, oe, namna. Utamshukuru namna gani Mwenyezi Mungu yale amekutendea? Simama kwa miguu yako. Baba Mungu, ninapenda nikushukuru kwa sababu neno lako ni la uhakika, neno lako ni kweli, neno lako lina nguvu, neno lako lina ushindi. Umenipa kuyanena maneno haya yawafikie watu hawa, kwa sababu umeyaweka moyoni mwangu ya kwamba huu ni msimu wa shukurani, ya kwamba tusijisumbue kwa neno lolote, lakini kwa kila jambo tuombe, lakini pamoja na kushukuru. Bwana, tunaomba ya kwamba hili likafanyike kuwa kigezo muhimu ndani yetu, ya kwamba utatuchochea mioyo yetu ijawe na shukurani daima. Tutakushukuru kwa maneno yetu, kwa nyimbo zetu. Bwana, tutakushukuru wakati mambo ni sawa, tutakushukuru hata katikati wakati mambo ni mabaya. Bwana, tutakushukuru. Vinywa vyetu vitatangaza sifa zako, wewe Mungu usiyeshindwa na lolote. Ninakupenda kwa sababu neno lako limepenya na limefika kwa wakati ufaao. Na watuma watu hawa kule watakapokwenda manyumbani na moyo wa shukurani, ya kwamba kwa muda huu walionao wakawe ni watu ambao watakuwa ni wa kushukuru. Maneno ya lawama, maneno ya kujuta, maneno ya majuto yote yasitajwe kwao, lakini shukurani ikawe kipaumbele katika sifa zao, katika maombi yao, kila watakalolitenda Bwana kawakumbushe. Wengine wao wanakosa kushukuru kwa sababu ya kusahau. Bwana, nena nao, wakumbushe, wape kukumbuka ya kwamba ni muhimu kipindi hiki wawe watu wa shukurani. Pokea sifa kwa yale umetenda. Umetenda makuu, umetenda ya ajabu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na mtu anasema amen.